Haya katika mazingira hayo.
Mwanachama wa kikundi hicho kinachojulikana kama Green Health, Joyce Simon, ametoa wito kwa wanafunzi wa chuo cha afya Muhimbili na vyuo vingine kushiriki jitihada za utunzaji wa mazingira ili kuwa na afya bora.
Sisi kama Green Health, kuelekea maazimio ya siku ya mazingira ulimwenguni, tunayo mipango michache ambayo ina mchango mkubwa sana katika siku hiyo na mazingira kiujumla. Mpango wa kwanza ukiwa kuunda ama kutengeneza klabu mbalimbali za afya katika shule za msingi na sekondari, ambapo tunaamini kwamba wao ndio wadau wetu wakubwa kwa sababu wao ni taifa la kesho, hivyo ni watunzaji wazuri wa mazingira katika siku za mbeleni. Tumejipanga kupanda miti 400 katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ambapo sasa tunaamini kwamba ni moja ya kazi ambayo itawezesha katika kuboresha mazingira yetu hapa Dar es Salaam. Kitu kingine napenda sana kuwaalika au kuwaita watu wote wakiwemo wanachuo wa hapa MUHAS na hata nje ya MUHAS kwamba tutunze mazingira. Tukiyatunza yatatutunza. Mazingira ni afya. Ukiyatunza na yenyewe atakuweka katika hali ya usafi. Mazingira yakiwa masafi ni nadhifu, ni unadhifu pia.
Sakina Chambulilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, taarifa yake Sakina Chambulilo inatupatia sasa wasaha wa kuendea mapumziko, na tutakaporejea tutaendelea na habari za michezo na burudani.
Tafadhali endelea kuwa nasi. Asante sana kuendelea kuwa nasi mtazamaji wa Mlimani TV. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Beki wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa Raphael Varane amesema kwa sasa anaelekeza nguvu zake kwenye michuano ya Euro na kama kuna timu na mitaji basi iwasiliane na Madrid. Tujiunge na mchezo wetu kwa maelezo zaidi.
Mchezaji wa Real Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa Raphael Varane mwenye umri wa miaka 28 anayehusishwa na uhamisho wa kwenda Manchester United amesisitiza kwamba kipaumbele chake kwa sasa ni kwa timu yake ya taifa la Ufaransa inayoshiriki katika mashindano ya Ulaya maarufu kama Euro na wala sio mazungumzo ya uhamisho. Varane amesema bado ana mkataba na timu ya Real Madrid, hivyo timu yoyote inayomhitaji ifuate utaratibu unaohusu masuala ya usajili. Yeye kama muhusika atapata taarifa kutoka kwa uongozi wa klabu yake hiyo kuhusu kuhitajika kwake. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ameonyesha nia ya kutaka kumsainisha kandarasi klabuni hapo beki huyo kisiki wa Madrid na timu ya taifa ya Ufaransa ili kwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha timu hiyo inayoshiriki ligi kuu England iliyomaliza ligi ikishika nafasi ya pili kwenye msimamo wa EPL. Edgar Mbigili, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Waswahili husema hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, na taarifa hiyo ndio inahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Shukrani sana kwa wote waliofanikisha kufikia kwa taarifa hizi, na leo ulikuwa nami Kasim Yasin, lakini siko peke yangu hapa studio, niko na mwenzangu
Taji Silasi. Nikusihi tu endelea kutazama vipindi vinavyoendelea, na siku zote tunasema Mlimani TV, elimu kwanza.
Elimu Kwanza.